Mata chochote cha mume wako, wewe unapika, unamhudumia mambo yote, alafu unashindwa kama mwanamke ka nje. Kamata nguo, weka kifuani, piga fire, tamka ya kwako. Limbwata sio mchanga, limbwata sio mavi, limbwata ni maneno.
Amen.
Usifikiri kwamba ukipewa sijui ilizi kama hii hapa ndio limbwata, akasema au ukaambiwa chupi yako ile ya hedhi ioshe, weka kwenye maji fulani afu mpatie na kupenda, huo ni uchafu. Limbwata ni maneno. Uchawi sio matunguli, uchawi ni maneno. Tamka neno juu ya mume wako, mlinde mume wako. Usipolinda, kuna wengine wanajua kulinda, tena unalinda sirudi kwako. Mchungaji, umezungumza amenigusa mimi. Katengeneze. So mume wako yupo ndani, wewe unavaa jeans la nini? Mume wako yupo ndani. Yaani hujaipendeza mume wako aseme, I say umependeza. Yaani wewe ukipendeza unasema naenda kwa unaenda hivi. Wapi huko ambako unapendezaga hao wakuona tumependeza huko? Kupendeza kwako wewe kuwe kwa mume wako.
Amina.
Mara mia uvae majinsi hayo, mara mia uvae magunia hayo huko, lakini kwa mume wako mfanye kuwa sehemu ya wewe kuwa urembo wake, furaha yake, tumaini lake. Amen.
Amen.
Mwingine mpaka itokee shughuli ndio unamwona amepaka na wanja hapa, kapika na shadow hapa, akitembea kama kamjusi. Mume aje kuona mambo hayo anasema, gauni nzuri umetinga wakati unatoka out, naenda kwenye send off, naenda sijui kwenye shughuli, kwenye birthday, naenda kwenye graduation, ndio unapendeza hivi kwenye graduation. Kwa graduation na mume, graduation ina thamani kuliko mume. Pendeza ndani. Watu wakuulize, I say unatoka out? Ah, niko tu. Haleluya. Upo tu, hawendi mahali. Mwenzetu amekunyokea. Ndio. Nalinda ndoa yangu. Haleluya. Haleluya. Sio kwamba tu wewe unatolewa out. Mwambie mume wangu naomba shilingi 50,000 nipe. Akikupa mwambie nifuate. Peleka somewhere. Ndani maji yako wapi? Na kamguu tu yale pale, tena kamshoto yale pale. Ili weje? Mama naomba maji ya kunywa yale pale, kwa hiyo yale pale. Dada, lete maji. Na wewe, leta babako maji ya kunywa hapa na wewe. Naomba simu mke wangu. Wewe, leta simu hiyo. Dada, leta simu hiyo. Ukabisa. Haya, ndio nashangaa mume anakosa amani ya kukaa ndani, anaamua bora kalewe pombe, ameokoka, anakunywa pombe. Ameokoka, anaenda huko, anatafuta wanawake wa shilingi 2000, 5000 huko hapo huko. Bwana saidie sana.
Amina.
Mwanamke, siku moja nitaendesha kongamano la wanawake hapa. Ndio utajua namna gani ya kulinda ndoa namna jinsi ilivyo.
Amen.
Kwa sababu usipojua muda mwingine unafokewa huko kwa kanisani, unakwenda kufanya nini huko? Lazima ujue kwamba mme ajue unapokuja kanisani kuna mabadiliko unayapata, naye anaona kwamba una maneno hayahubiri, kinachohubiri ni maisha.
Amen.
Vile utakapoenda kuishi na mume wako ndivyo unavyomhubiria kuliko maneno.
Amina.
Leo hii mchungaji amekuja kwako, magoti mpaka chini, maji yamechemshwa na vuguvugu kabisa, sio ya baridi. Mume wako tena unamnaisha umesimama ili
Unaambia fanya haraka.
hujawahi pika, hujaipa kulia mume wako kwenye sahani fulani ya shilingi 7,000 ile peke yake ya shilingi 7,000 ile. Kisosi 3,000, sahani 5,000, 4,000, 7,000.
Imekaa mezani pale, hujui kumpakulia, ni plastiki ya shilingi 1000 moja hili ndio nampakulia huko ndani huko. Mume wangu anakula hotelini wakati wote, huko hotelini akitoa 1500 anapakuliwa kwenye sahani nzuri. Wewe hujaipakua kwenye sahani nzuri. Isiboko. Tusimame.